Watu wengi watu na focus na shetani amenifanyia nini. Kwa kila ukienda kwenye maombi, focus yako kubwa ni shetani, shetani, nampinga hapa, namkataa hapa, namfanya nini. Unasahau ya kwamba wewe mwenyewe uko kwenye kundi la walioasi, na ukuasi kwa sababu tu ulikamatwa ukapelekwa kwenye uasi, uliasi kwa maamuzi. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, maandiko yanamzungumza mwanadamu kuasi kwa sababu yake yeye mwenyewe, aliamua mwenyewe. Maandiko yanasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa macho, unapendeza macho na unafaa kwa chakula, akatwaa akala. Na alipomaliza kula, aliyemfata mwanaume kumpa tunda hakuwa shetani, alikuwa ni mwanadamu mwenzake, na akafika akamshawishi. Alipomshawishi, ule ushawishi uka make sense kwake, akakubaliana na ule ushawishi, akaasi yeye mwenyewe. Do you hear what I'm saying? Hapakuwa na shetani hapo. Asa wengi tunajisahau, every time we go before God tunaanza kazi ya kumlaumu shetani. Mungu niondolee hiki, shetani amefanya hiki, shetani vile. Tunatupa lawama zote kwa shetani, na wakati tunatakiwa tujue ya kwamba asili yetu sisi ni ya uasi. Tumeasi, tumemtenda Mungu dhambi sisi, na tunaotakiwa kuomba msaada ni sisi, na Mungu aturehemu sisi. It has to be personal, you and yourself. Listen, huwezi jua uzito wa kosa lako ikiwa kuna mtu unahisi amekusababishia kosa. Halo? Huwezi kubeba kosa lako katika uzito wake ikiwa unahisi kuna mtu aliyekusababishia. For instance, umechelewa kazini, lakini kilichosababisha uchelewe kazini ni mlinzi wa getini aliyekuwa anabishana na wewe, either uingie au usiingie. So huyu mlinzi wa getini ukienda kujitetea anakuwa kwenye at the back of your mind. So unaomba msamaha, ndio umechelewa, lakini kwenye akili yako unafikiria ya kwamba sio wewe ila ni mlinzi. Kama mlinzi angekuruhusu upite, ungepita kwa wakati na ungewahi kazini. Many of us, we go before God with that mentality. Mungu tusamee, shetani ametutesa. Mungu nisamee, nilipoenda, yani nilifanya dhambi kwa sababu ya huyu shetani. Shetani ni mbaya. Do you hear what I'm saying? So we put, unashindwa kujua ya kwamba mwili ulioubeba we mwenyewe ni mwili wa uasi na unakushauri. Yani mnashaurianaga wenyewe wenyewe. Hahusiki shetani. The devil takes part. Shetani anaangaliaga, anaona. Akiangalia ndani ya mtu anachunguza. Maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Ayubu, Mungu anamwambia shetani, umemuona mtu wangu? Kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anaenda kwa unyoofu kama yeye. Hakuna hata mmoja aliye mkamilifu kama yeye duniani. Umemuona? Na shetani akaadmit ya kwamba kumuona nimemuona, lakini nahisi kuna 1, 2, 3 bado haviko. So shetani hakwenda kumpiga Ayubu, alienda kupiga vitu ambavyo alikuwa anaamini Ayubu anavitumainia. Do you hear what I'm saying? So unapoenda mbele za Mungu kutubu, shetani should not be the main point. Hatakiwi kuwa main discussion ya kwamba huyu ndio msababishi, nisamee kwa sababu yake. Is a product, ni kitu tu kidogo. Ni kama kitendea kazi. Ni kama kitu kinachokuja kama kusupport kile ambacho unakitaka. Do you get what I'm saying? Kwa tunapoenda mbele za Mungu, kama leo tulivyoenda mbele za Mungu hapa kwa ajili ya kuomba utakaso, hatuombi kutakaswa kwa sababu shetani anatuchafua. Tunaenda kuomba utakaso kwa sababu sisi wenyewe tuna matatizo. We are wrong. For instance, wangapi wanafahamu ya kwamba to doubt God is wrong? Ni makosa. Kumtilia mashaka Mungu ya kwamba Mungu hawezi ni makosa, na sio kitu ambacho shetani anakipanda ndani yako, ni kitu chako wewe mwenyewe. You can decide, you can truly decide ya kwamba I don't doubt this one. Hii ndio sababu, sijui umenielewa. Kuna watu unawaamini na kuna watu hauwaamini na shetani hayupo, hausiki. You trust them. Ukiulizwa unamwamini mtu anasema ya, nani amefanya umwamini? Sio Mungu wala sio shetani, ni wewe mwenyewe ndio umeamua kumwamini. It is in your place to make decisions. So when you go before God, ebu exclude the devil. Achana na shetani kwanza. Mweke shetani pembeni. Ana mchango mdogo sana. Ana kazi zake, lakini sio kazi zake kwenye kila kitu. Admit ya kwamba wewe pia umemkosea Mungu binafsi yako, like wewe personally umemwasi Mungu.
Kila mwanadamu Mungu amempa kitu kinaitwa will. Will ni maamuzi, choices. Ana uwezo wa kuchagua nataka hiki, hiki hapana sikitaki. Si umenielewa? Sasa mwanadamu aliyeingia katika utumwa ni mwanadamu ambaye kwa namna yoyote ile amefikia hatua ambayo hata yale anayoyataka hawezi tena kuyafanya kwa sababu yuko ndani ya utumwa. Lakini kabla ya kuingia kwenye utumwa, si umenielewa, alikuwa huru. Ina maana kile alichokifanya alikifanya kwa maamuzi yake. Do you get what I'm saying? Wakristo wengi wameishatolewa kutoka kwenye utumwa, wako kwenye maamuzi na mazoea yao, na wanamsingizia shetani anawatumikisha, kumbe ni wao wanaamua kufanya mambo wanayoyafanya. Do you hear what I'm saying? Wengi wameshahamishwa kutoka kabisa kwenye utumwa, but they partner with the devil. Umewahi kukutana na mtu ambaye alikuwa labda anaumwa kitu fulani, baada ya kuwa amepona bado anataka kuendelea kuchukua advantage ya ule ugonjwa wake kwamba ye ni mdhaifu, mchukulie hivyo. Utasikia hii kauli, bado sijapona vizuri. Do you hear what I'm saying? Sijapona vizuri jamani, ningekuwa nimepona vizuri ningefanya vizuri, lakini sijapona pona vizuri, niacheni kwanza. Haumwi ila hajapona vizuri. Watu wengi, Wakristo wengi hawajaokoka vizuri. Sasa listen, sijapona vizuri, bado shetani ana nafasi kwenye maisha yangu. Na wakati umekombolewa na haki yake yote imenyang'anywa juu ya maisha yako, that means you have to get in a place where you make decisions that no, shetani, you will not run me, hautaniendesha kichwa changu kama mwendawazimu, because you have no authority over my life. Let me show you something. Kile kitabu cha Ezekiel sura 28, Ezekiel 28, 14, 15. Anasema wewe ulikuwa kerubi. Ulikuwa kerubi. Nao kerubi ni malaika, sawa? Wewe ulikuwa malaika mwenye kutiwa mafuta, you were anointed. Kama ambavyo unakuta kuna mwanadamu yeyote yule amekuwa anointed, kama Daudi alivyopakwa mafuta awe mfalme, kama wewe ulivyopakwa mafuta ili uwe mtawala duniani. Na lo, wangapi wanaelewa maana ya anointing, upako? Because unaweza kuwa unasikia upako, upako ila uelewi. Nataka niliweke hilo sawa ili tuelewe. Nani anajua upako ni nini? Inua mkono kama unajua. Kama hujui useme. Kila mtu ana upako, isipokuwa tunatofautiana upako. Sawa? Upako ni nguvu. Kila anayekuja duniani amepakwa mafuta kuishi. Hakuna mwanadamu ana uwezo wa kuwa na matokeo pasipo nguvu. Na hiyo nguvu inaponyang'anywa ndio mtu anakosa kufanya kazi, kwa sababu hiyo nguvu ya kufanya hicho kitu imenyang'anywa. So we are all anointed, but we define anointings. Kuna watu wamepakwa mafuta kwa ajili ya mambo fulani. Kuna watu wamepakwa mafuta kwa ajili ya mambo fulani. This is why kuna watu wako secular, hawajawahi kuingia kanisani, wako duniani, wana maisha ya duniani na wana matokeo. Kitu gani kinafanya kazi? Upako ambao Mungu aliwapaka mafuta kabla hawajaja duniani. That anointing. Mtu anaimba na ana kibali na unajiuliza hiki kibali kakitoa wapi? Sio mchawi, na anaimba nyimbo za kidunia na mnamsikia nyimbo zinaenda zinavuma, mnajiuliza huyu mbona sio mchawi na mbona anasikika? Ana upako, ana nguvu ya kuleta hayo matokeo. Sa baada ya muda shetani akishamtumia, kila namna ya mafuta lazima yauishwe. Sijui kama unanielewa. Ile nguvu inapotumika bila kuwa recharged inaisha. Inapoishwa anakuwa hana kazi ya kufanya. Do you get what I'm saying? Sasa kuna watu huwa wana akili, wamepewa kujua namna ya kufanya. It is true, hana mafuta yameisha, lakini alipokuwa na mafuta kuna vitu ambavyo alivifanya ambavyo vinapelekea mafuta ya watu wengine yaendelee kumfanyia kazi yeye. Do you hear what I'm saying? Umewahi kukutana na mtu ambaye alipokuwa na nguvu ya kupata fedha aliinvest kwa watu wengi, alafu alivyoinvest kwa watu wengi, hasa kwa sababu wale watu wengi wana mafuta, wale watu ndio wanaingiza nguvu zao kazini, alafu yeye anakaa anakuwa anakula matunda ya kazi zao. Do you get what I'm saying? Ila yeye kama yeye mkimwacha hapo hana nguvu, kaishaishiwa nguvu, isipokuwa watu wengine wanaweka, na anajua, na kwa sababu anajua anawaassign, anakaa pembeni. Nasema mimi nang'atuka, nakaa pembeni. So anapokaa pembeni, watu wengine ndio wanakuwa wanafanya, kwa sababu wana nguvu ya kusababisha matokeo, matokeo yanapatikana. Unajiuliza huyu jamaa amebakia bosi. Yeye ni bosi, anakaa pembeni, anakuwa anawaangalia. Mabosi wote, wamiliki wote wa makampuni wanaelewa hivi vitu. They understand. Let me tell you something. Mnafahamu ya kwamba Farao aligundua ya kwamba yeye hana upako Wa kutembea kipindi cha msimu wa njaa, akajitoa kabisa, akamwambia Yusufu, we una anointing, we una upako wa kuliendesha hili taifa. Kwa hiyo kwa sababu una huo upako, kamata kiti cha urais mpaka nchi itakapotoka kwenye janga la njaa. Akatulia pembeni. Do you know what I'm saying? Akakaa pembeni. Kwa hiyo Yusufu ndio akawa mkuu juu ya nchi ya Misri katika kipindi chote cha njaa. Farao angekaa kipindi hicho, nchi ingemshinda. Ana upako, ana nguvu ya kuiendesha nchi. Ila mwenye nguvu amemwona na amemspot. Kaangalia akajua kwamba sasa hivi mimi sina. Kwa sababu kama mimi na wachawi wote tulio hapa tumeshindwa kujua nini kitakachokuja kutupata mbele. Huyu bwana mdogo amekuja hapa na anatuambia kila kitu kitakachotokea. Huyu ana nguvu, Mungu amemwamini. Huyu ana upako wa kuendesha nchi. Akakaa pembeni yeye. Kwa kabakiza heshima ila ameilinda. Tembeeni kwenye maofisi, fuatilieni hivi vitu, you will understand. Kuna sehemu unaweza kufika kwenye ofisi ukapewa kazi, ukaambiwa tangu leo we ni meneja. Unajiuliza, jamani, mbona hata sina la maana lolote? Meneja ameisha bosi wa ofisi ameisha notice ya kwamba you have the ability, una upako wa kupeleka hiyo kampuni mahali inakotakiwa kwenda, na yeye hana uwezo huo. Do you get what I'm saying? Ndio sababu anakuamini na unakaa hapo na unaleta matokeo, na kwa unaenda unalipwa mshahara na anakulipa. Ila ukweli ni kwamba wewe ndio unaleta huo mshahara. Ukitoka wewe mshahara hakuna. Watu wenye akili wapo duniani kibao na hawajaokoka. So the anointing au upako ni kitu ambacho mtu anapewa ili afanyie kazi. Listen, shetani alipoasi, alipoondoka akatupwa chini, he lost the anointing. Ule upako na nguvu yote iliondoka, ila alijua namna ya kuitrace kutoka kwa mwanadamu iwe ya kwake. Kwani hamjasoma maandiko? Anakutana na Yesu anamwambia, sikiliza, ukinisujudia nitakupa hivi vitu vyote. Why? Because they were delivered to me. Nguvu ya kukupa hivi vitu vyote nayo kwa sababu nilipewa mimi. Alipewa kutoka kwa nani? Kwa Adamu. Adam was the one with the anointing. Akaenda akatapeli akachukua hiyo anointing. Sasa leo ndo nakupa siri ili upate kuelewa. Ukiona kuna wasanii wengi wanahangaika, anasema nafanya collab, nafanya collab, nafanya collab, nafanya collab. This is what they are doing. Alo, ana uwezo wa kukuangalia na akasense una anointing, una huo upako. Yeye ameisha, lakini anajua wewe huo upako bado unao, kwa anakuja ana tap into that anointing. Mnaenda wote. Msimu ukirudi tena akikusanya kusanya nguvu na yeye anarudi. Lakini that's what they do. Okay, that's not what I wanted to talk about. So, maandiko yanasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, na umeelewa ya kwamba kila mtu ana upako. Isipokuwa upako unatofautiana, inategemeana na assignment. Mungu akitaka kukupa kazi fulani, anakupaka mafuta kwa ajili ya hiyo kazi. Mungu akitaka kukuhamisha field kwamba okay, sasa hivi nataka nikutoe kutoka kuwa mama wa nyumbani, nataka nikufanye kuwa mfanyabiashara, anakupaka mafuta, anakupa nguvu za kuwa mfanyabiashara. Anasema na wewe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Hizo nguvu za kupata utajiri zikija, utajiri sio kesi tena. Utajiri utakuja kwa sababu umeshapewa nguvu za kuupata. Hello? Okay, so maandiko anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari wa 15 maandiko anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba shetani alikuwa mkamilifu, alikuwa na anointing na alikuwa na kila kitu mpaka siku uovu ulipoonekana ndani yake. Kwa hakuwa muovu. Do you get what I'm saying? Hakuwa muovu, ila uovu ulikuja kuonekana ndani yake. Huo uovu ulionekana kutoka wapi? Wakati mwingine utaniuliza, jibu liko kwenye mstari unaofuata, lakini sitakuelezea kwa undani. Maandiko yanasema hivi, kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Watu walikujaza udhalimu ndani yako. Alijaa udhalimu kutokana na watu. But tutaiongelea siku nyingine. Amen. So mwanadamu kama mwanadamu, jinsi alivyo, dhambi na uwezo wa kuchipua ndani yake. Twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4. I want to show you something. Mwanzo 4:6. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Sasa ukienda mstari wa 5, maandiko yanasema hivi, bali Kaini Hakumtakabali. Huyu ni Mungu, hakumtakabali Kaini wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Kaini alighadhabika kwa sababu ya matokeo ya namna fulani fulani kwenye maisha yake. Alighadhabika ndani yake. Shetani hakumletea ghadhabu, ni yeye ndio alikasirika. Do you hear what I'm saying? Alikasirika yeye mwenyewe kwa sababu sadaka yake haikukubaliwa. Mwanadamu alipoumbwa aliwekewa kitu kinaitwa ghadhabu ndani yake, but it was balanced. Do you get what I'm saying? Ilikuwepo. Wivu ulikuwepo ndani yake, but it was balanced. Do you hear what I'm saying? Wivu ulikuwa ndani ya mwanadamu balanced. Tamaa ilikuwa ndani ya mwanadamu ila iko balanced. Kila kitu kiko balanced. Do you know kicheko kinaweza ua mtu? Yes, umepewa furaha ila furaha ikizidi you die. It has in a system ya kuwa controlled. Hivyo hivyo hasira ziko ndani yako, lakini hasira hiyo Mungu anai acknowledge, anasema hivi, mwe na hasira lakini msifanye nini? Msitende dhambi. Hasira ina uwezo wa kuwa ndani yako, lakini hutakiwi kutenda dhambi. Unafikiri namna gani ambavyo Elia alifika mahali akasema sasa leo na ijulikane, leo na ijulikane. Hasira ndio iliyosababisha hicho kitu, ya kwamba Mungu wangu hawa watu wamezidi. Nini kilichosababisha Daudi akasema wewe Goliath unayatukana majeshi ya Mungu aliyo hai? Sasa nisikilize, wewe hukunitukana mimi, ila umeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, na leo nitakushughulikia. Ilikuwa ni hasira iliyoko ndani yake, lakini hasira hiyo ilikuwa nzuri tu, haina madhara. So sisi kama wanadamu, there are things that we have within us that when the devil comes in, ndio vitu anataka avizidishe, avifanye viwe, anavi exceed. This is why shetani ana uwezo wa kusababisha mtu akutukane ili ukasirike wewe mwenyewe. Sio kwamba huyu mtu akutukane, sijui umenielewa, afu shetani aje ndani yako akukasirishe. Anakutukana mtu unakasirika. So ukiweza, maandiko anasema kila mtu ajue jinsi ya kuuweza mwili wake. Sijui kama unanielewa, ya kwamba akija mtu akakukasirisha, you will still be normal. Yani jitu linakuja linakukasirisha and your smile is we naye usinikasirishe basi. Do you hear what I'm saying? Yes, if you are not careful, utakasirishwa, utaudhiwa na kila mtu na utatenda dhambi na shetani hatakuwa amehusika. Shetani anaweza kwenda kuwawekea watu chuki ili wakuchukie wewe. Watakapokuchukia wewe, wewe ndio utakayeenda kumkufuru Mungu. Mungu, kwa nini watu wananichukia hivi? Mungu, nimekukosea nini? Wewe Mungu, kama kweli unanipenda ungeruhusu watu sio shetani. Shetani anaenda kustia tu, anaenda kuchombeza kwa watu. Akishachombeza unalipuka wewe mwenyewe. Utakapolipuka wewe mwenyewe unaingia kwenye uovu. Utakapoingia kwenye uovu, sio shetani, ni wewe. So you need to get in a place when you go before God, you admit your mistakes completely. Mungu, mimi ni mwenye dhambi, mimi sifai na matatizo. Usianze kutafuta mwingine mwenye tatizo. Alo? Wengi wetu tunapoenda mbele za Mungu, wakati Mungu anatutandika, tunaanza kumlalamikia Mungu, Mungu, kwa nini unanipiga mimi? Mimi sina makosa, sina dhambi yoyote, kwa nini unanitesa hivi? Mungu ni Mungu anayehukumu kwa haki, hawezi hata siku moja kukusingizia, hawezi. Kwa hiyo namna yoyote uovu unapoonekana ndani yako, Mungu atahukumu tu, kwa sababu hata asipohukumu kuna mfumo unaomlazimisha Mungu ahukumu. Hello? Let me show you something. Twende kwenye kile kitabu cha Esther. Jesus. Sura ya kwanza, ule mstari wa, nitasoma haraka haraka ili upate kuelewa. Mstari wa 10, sawa? Maandiko yanasema hivi: hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliamuru. Kuna majina majina hapo yametajwa, sitaki kuyasoma. Anasema hivi, aliamuru, sawa, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele zake, mbele za mfalme Asuero, wamlete Vashti malikia mbele ya mfalme akiwa amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Mfalme akaagiza malikia aletwe. Sasa okay, to cut story short, malikia akagoma. Malikia alipogoma, sikiliza kitu kilichotokea. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Mfalme akawauliza watu, kwa sababu malikia amekataa mbele za watu, amebisha mbele za watu. Amri ilitolewa kwa watu waende wakamlete, wale ndio wakarudisha ujumbe, malikia akakataa. Kwa sababu kila kitu kilitokea public, sijui umenielewa. Inamlazimu mfalme Kufanya jambo. Sasa mfalme akauliza wenye hekima, mnasemaje? Sikiliza maandiko yanavyosema. Esta 1:16 anasema, basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Asuero. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia hivi hivi maakida wote na mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vyema, sikiliza kitu kilichokuwa proposed. Mfalme akiona vyema na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe kama sheria za Waajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Asuero, na umalikia wake mfalme ampe aliye mwingine mwema kuliko yeye. Kweli ndicho kilichotokea. Sasa ukienda Esta sura ya 2 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: baada ya hayo hasira ya mfalme Asuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake, ila hawezi tena kumleta Vashti. Kamkumbuka, kamisi bebi wake, ila sheria imeshapita, hawezi kufanya kitu. Do you get what I'm saying? Kitu gani nilitaka kusema? Mungu amesha kusamea, amesha kuhurumia, ila sheria imeshapita. Na katika uhalali wake na katika nafasi yake ya uungu, there is no way out. Lazima utubu tu, kwa sababu ukitubu ndio Mungu atakusamea. Do you get what I'm saying? Lazima uingie kwenye toba wewe binafsi. Sasa acha kusema yani kweli Mungu wewe ni babangu kweli unanifanyia hivi, wewe ni kweli. No, kubali nimekukosa, ni rehemu. Acha kujizungusha, acha kulaumu, acha kutafuta nani aliyekosea. It does not matter. Ukiona unapigwa na matukio ni kweli umekosea. Halo? Acha kujizungusha ya kwamba Mungu mbona sio mimi, mbona mimi sihusiki. Sasa unapigwaje? Namna gani unapigwa? Unapigwa kwa sababu una makosa. Acha kutafuta mchawi ni nani, shetani kahusika wapi na nini. No, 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 no. Nenda mbele za Mungu ukiwa unajua ya kwamba Mungu wewe ni mwenye haki, huwezi kunionea. Unanipenda, ndio maana ulimtoa Yesu afe msalabani kwa ajili yangu. Unanipenda sana. You love me very much. Kwa mahali popote ambapo naona napigwa ni kwa sababu ni haki yangu kupigwa, ila kwa sababu ya rehema zako nyingi ni rehemu unitoe kutoka kwenye vifungo. Kwa nini? Kwa sababu sheria inasema yoyote yule atakaye kuomba rehema Mungu utamrehemu. Hadui hatapata tena nafasi kwangu. Kwa nini? Kwa sababu tayari utakuwa umekwisha kunirehemu na nitakuwa nimefuata protocol za kuomba toba. This is why ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Zakaria sura ya 3, licha ya kwamba shetani alikuja kumpinga, Mungu mwenyewe ndo aliyemtetea kuhani mkuu Yoshua. Akasema, sikiliza, huyu unayempinga nimeshashughulika naye. Anasema, je, kinga hiki sicho kilichotolewa motoni? Let me show you that scripture so that you can be able to understand. Zakaria 3, Zakaria ule mstari wa kwanza na wa pili. Akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu. Alafu anasema hivi, na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Ukiendelea utaona kilichosababisha shetani asimame mbele yake na kwa nini Mungu alifanya kitu alichokifanya, na baadaye jinsi ambavyo amri ilitoka, haya muondoleeni hizo nguo na avalishwe mavazi safi. Every time you make mistakes, Mungu akaanza kukutandika. Acha kukimbia ya kwamba makosa sio ya kwako, kuna mwenye makosa, kwa sababu tayari ndani yako kuna uovu. Hello? There are secret sin, kuna dhambi ambazo ni za siri, wewe huzijui. Hivi inawezekanaje nimekaa naomba Mungu kabisa, alafu ghafla mawazo mabaya yanakuja ndani yangu? Yaani naanza kuwaza tu vitu vya ovyo, vya ajabu ajabu na nini na nini. Hivi vitu vinatokana na nini? Vinatoka wapi? That's how you are. Isipokuwa hivyo vitu vimejificha ndani yako. Do you get what I'm saying? Now nitakupa mfano rahisi ili upate kuuelewa. Ushawahi kumtukana mzungu asiyejua Kiswahili, matusi ya Kiswahili yanamuuma? Anaelewa? Haelewi. Hata ukimtukana na kuangalia na anasmile because hiki kitu hakiko ndani yake. Lakini ukimwambia mtu atakaye kuambia hivi anamaanisha hivi, from that moment akisikia hicho kitu anaanza kuumia kwa sababu anajua wanamaanisha nini. So namna yoyote mawazo yakianza kuja kwenye kichwa chako wakati wewe unajiona ni mtakatifu, that means haya maovu yako ndani yako ila yamejificha.
Shetani anachokifanya ni kuja tu kukwambia kuna hapo hapo. Do you get what I'm saying? So kuliko kuanza kupingana nayo, kusema mimi sio wa hivyo, mimi sio na nini na nini, anza kutubu. Mungu nitakase hata haya. Haya ni mawazo yangu, yako ndani yangu, yaondoe Bwana. Ghafla unasikia ndani yako nataka kujiua. Ndio ulikuwa na mpango wa kujiua, ila hicho kitu kilikuwa sirini, bado hujaamua. Halo, yes, unaweza kuona pesa mahali ukatamani kuiba, ila hilo wazo likapita haraka haraka. Sasa umekaa huko kwenye maombi unasikia zile hela, ila zile ungeziiba, sasa shetani nyamaza. Sio shetani, ni wewe. Wewe ndio mwizi. Kwa mwambie Mungu ni rehemu kwa sababu ya wizi wangu, mimi ni mwizi mno. Do you hear what I'm saying? Mwambie Mungu ni rehemu, huu wizi na ujambazi utaniua. Usiponitakasa ukanisafisha ukaniondolea uovu, shetani ataendelea kuutumia kuja kuninyanyasa. He will keep doing it. Nitakase, nisafishe, niondolee uovu. Every time something bad comes in your mind, ni installation iko imejificha tu. So unapoenda mbele za Mungu, omba Mungu akutakase wewe. The devil will use that which is already in you, kile ambacho tayari kiko ndani yako. Hello? Kuna mtu ameelewa kitu nimesema? Amen. Ili kusudi kwamba tangu sasa unapoenda mbele za Mungu, usiende mbele za Mungu ukiwa unajua mko wakosaji wengi. Mungu asikuhukumu wewe peke yako, mko wengi tu. Si kama umenielewa? Sasa Mungu tuko wengi tu. Sasa Mungu kwa nini unisamei mimi? Yaani mimi tu ndio unisamei. Wengine wote unawasamee, mimi tu ndio hutaki. Wewe Mungu anashughulika na wewe personal. It is your issues personal. Anashughulika na kila mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo usifike mahali ukasema mbona fulani aliiba lakini yeye bado anadunda. Utachelewa, utajichelewesha sana kupata rehema za Mungu. Si umenielewa? Uliiba, sema Mungu mimi mwizi, niliiba na ninajua niliiba, nisamee. Usingeweza kunihukumu ikiwa mimi sio mwizi. Mimi ni mwizi, nisamee kwa sababu ya wizi wangu. Be open. Iye kukwepesha kwepesha ajenda, unajificha chini ya mti wa mnazi, unasema oh, Mungu hapa huwezi kuniona. You are wasting your time. Mungu anamwambia Kaini, sikiliza, nimeshaona kitu kinachokuja. Hebu jiokoe nafsi yako na ukakimbia, kwa sababu hiki kitu kiko ndani yako. Hii dhambi na kuvizia tu ili take hold. Hiki kitu kiko ndani yako, inatafuta connection kutoka ndani yako. Anasema hivi, je, hamjui ya kwamba kimtiacho mtu najisi kinachomtoka ndani yake sio kile kinachomuingia? Kwa lugha nyingine ni kwamba shetani akija kukuletea idea, yeye hawezi kukutia unajisi. Issue ni kwamba ile idea huku ndani huku imeandaliwa mazingira gani? Hello? Yes. Hiyo idea huku ndani so shetani anaweza kufanya chochote kile anachofanya. It does not matter we huku ndani huku una installation ya vitu gani ndani yako. So ukienda mbele za Mungu, omba Mungu afanye nini? Akutakase wewe binafsi kwa sababu ya uovu wako. Sio kwa sababu ya uovu wa shetani, kwa sababu ya uovu wako. Because these things are hidden in you, viko ndani yako wewe. Unaomba Mungu akutakase wewe personally as in person. Maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo, I believe ni sura 20 au 21. Anasema hivi, vitabu vikaletwa vikafunguliwa, kila mtu akahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Kwa hiyo utahukumiwa wewe sawa sawa na nini? Na uovu wako. Shetani sasa atakuwa naye anasikilizia ya kwake. Anasubiri show yake ifike ya perform. Do you get what I'm saying? So wewe unakuwa unasubiri kipengele chako na yeye ana kipengele chake. Sasa atakaa pembeni, hata utasema wewe unasema mimi sihusiki. Mimi sipo. Yes, hahusiki. Wengi anasema hivi, mjitenge na nini? Na tamaa mbaya. Hizo tamaa ziko wapi? Ndani yenu. Kila mtu na ajue namna ya kuuweza mwili wake. Sikiliza, haya mambo ya dhambi, oh Mungu sijui na nini na nini na nini na nini. Sikatai a place of slavery, ya kwamba kuna eneo unaweza ukafika hatua, yani shetani ameshafika hatua sasa, ameshakuzoesha kila namna ya uovu, imefika hatua hata wewe mwenyewe ukitaka kujikomboa uwezi. Sijui umenielewa? There is that point. But many wamekuwa wanakombolewa kutoka kwenye huo uovu, wanarudi sasa kwenye ile, jamani bado sijapona vizuri. Bado sijapona vizuri, niacheni jamani. Mimi ndio kwanza nimeokoka leo, bado mnataka tu niache kila kitu jamani, mnipe muda kidogo. You see, you need to deal with yourself in these areas. Fight, mwambie Mungu nitakase. It is your battle. Okay? It is your personal battle. Ni vita yako we mwenyewe.
Shetani unampinga ili asiingie ndani, lakini huko ndani kuna vita nyingine. Haya mambo ya shetani alinipitia, ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapitaga. He does not leave. Anapita, atakwambia sasa tunaenda, naona sasa twende. Do you hear what I'm saying? Mungu awape neema ya kuelewa kile anasema. I believe there is a place where you have gone right now. Kuna mahali Mungu anataka kufikisha kwa habari ya toba, kwa habari ya maombi ya kujitakasa, ili as you are going tonight to pray, ili Mungu akutakase.